Shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi hapa katika Sema na Citizen, ambapo tunaendelea kujadili mada ya uvujaji damu kupita kiasi, haswa kwa kina mama wajawazito ama kina mama ambao ndio wamejifungua. Kwa sasa nipo katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, ambao ndio hospitali kubwa zaidi ambao hupokea visa vya rufaa kutoka kwa hospitali ndogo ndogo kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo uvujaji damu kupita kiasi, na niko hapa na baadhi ya wauguzi ili kuzungumza nao moja kwa moja. Anza kwa jina na utueleze ni kitu gani ambacho haswa husababisha mama kuvuja damu kupita kiasi baada ya kujifungua.
Asante sana. Kwa majina naitwa Faith Odhiambo. Mimi ni muuguzi hapa kwa muda wa miaka 8, na from my experience, wamama wanaokuja hapa hasa wanatokwa na damu kiwango cha kawaida, kwa maana wengi wao wanakuwa na magonjwa mbalimbali zinazoletwa na ujauzito, kama magonjwa kama ya pressure, moja inaitwa preeclampsia. So mama kama huyo pressure yake ikipanda juu sana, akijifungua ako hatarini kupoteza damu kwa wingi. Tuko na magonjwa kama anemia, kupungua kwa damu. Pia wamama kama hao wako hatarini kutokwa na damu nyingi wakati wanapojifungua. Pia wale wamama wako na watoto wengi, wamekuwa na mimba mingi, we call them multiparous, eh? Hao pia wako hatarini kubleed kwa vile mfuko imelegea. Sasa wakati anapojifungua kurudi kwa ile njia ile size ya kawaida inakuwa ni shida. So hapo pia wako hatarini kupata that postpartum hemorrhage. Pia wamama waliojifungua mbeleni kwa upasuaji, pia wamama kama hao wako hatarini kukuwa na kiwango ile kuzidi ya kawaida. Tusiposahau wale wamama walio na history kwa ile uzazi uliopita alikuwa na hiyo shida, so it can repeat itself. Pia ako hatarini kupata hiyo problem ya damu kuwa mingi.
Na hii ni kaunti ambayo tunaita peri-urban, kumaanisha kuna mahali ambapo ni mjini, lakini kuna mahali ambapo pia ni mashambani. Na kwa kawaida kule mashambani watu tunaona kama watu wanatumia wale nyamrero wa kujifungulia wakiwa nyumbani. Pengine ni hatari gani haswa, na unaweza kuambia nini kina mama ambao mpaka sasa wanaona ni afadhali kujifungulia nyumbani kuliko kujifungulia hospitalini?
Ningependa kuhimiza wamama wachukue SHA, hii insurance ya SHA, kwa sababu SHA inatumika kwa from dispensary, the lower level facilities. Kwa hivyo akiwa na hiyo insurance ya SHA hatakuwa na bill hospitalini, kwa manake wengi wao wanakosa kwenda hospitali kwa sababu hawana fedha za kulipa. Wengi wao pia wanaogopa kwenda hospitali kwa vile wanasikia wengine wa wamama wanasema ukienda huko huwa hawatutreat vizuri. Tunajaribu kuwahimiza, mambo yamebadilika, maisha yamekuwa tofauti. Tunawahimiza waje hospitalini kwa sababu kuna wakati mama anaweza jifungua na ile placenta ikose kutoka kwa haraka. Huu mama anaweza bleed mpaka apoteze maisha yake. Kwa vile tunajua ulimwenguni this bleeding is the leader killer. Wamama wengi wanakufa kutokana na kupoteza damu nyingi baada ya kujifungua. Tunawaomba wakija hospitali wanafaa kujua haki yao. Kila mama ako na haki yake anapokuja kujifungua. Kwa hivyo tunawakuwaelimisha wajue haki yao. Wanafaa kujisimamia, wanafaa kujiongelelea, wanafaa kujiexpress freely, waseme shida zao, fears zao, so that sisi kama wauguzi tuweze kuwaelewa na kuwasaidia kutatua shida zao. Pia wamama wengi wanaenda kwa hao wakunga wa vijiji kwa sababu wanapenda tu kuwa huko, hawana hata any reasons za kutoenda hospitali. Lakini ningewahimiza waje hospitalini zaidi, kwa sababu kuna mambo mengi kuliko ile tu uzazi tu pale nyumbani. Kuna mambo mengi tutawaongelesha, tutawajulisha vile wanafaa kujitunza kama mama, kutunza watoto wachanga na pia familia kwa jumla.
Naam, shukran sana. Pengine pia nizungumze na muuguzi mwingine kwa kifupi, manake yule Faith amesema kwamba ni muhimu mama wahakikishe kwamba wanaenda katika zile dispensary kwa zile prenatal, lakini pengine mtu akiwa amekaa nyumbani atasema he, manake sijakuwa nikienda, pengine niko katika hatari. So mtu akija hospitalini akiwa tayari ana hiyo shida ya kuvuja damu kupita kiasi, huwa mnatoa matibabu ama intervention ya aina gani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Elizabeth Mulusa, mimi pia ni muuguzi. Mimi ni muuguzi hapa kwa muda mrefu na pia mimi ni mkunga.
Na haswa mama wakikuja hapo hospitalini tunapeana madawa. Akijifungua tu hiyo wakati kuna dawa ambayo tunampatia itaweza kusimamisha hiyo ufujaji damu. Na pia kama alikuja na alikuwa na bleed, kuna wale wanakuja already wana bleed wakiwa wajawazito, tunawatafutia damu ambayo tunawaongezea. Na pia wakiattend clinic kuna madawa kama IFAS wanapatiwa ili itawasaidia wa kiwango yao ya damu iweze kwenda juu.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia Mashirima, ndivyo hali hapa katika hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga, na pia tulikuwa tumezunguka katika hospitali mbalimbali ikiwemo kaunti ya Kakamega, ambapo tuliona kama serikali ya kaunti inashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba kuna uwepo wa madawa ama kutoa mafunzo hata kwa wauguzi kuhusiana na ni jinsi gani wanafaa kumchunga mama ama kumshughulikia mama ambaye anavuja damu kupita kiasi. Kutoka hapa kaunti ya Kisumu sina la ziada. Naitwa Laura Otieno.
Naam, shukran Laura kutoka kaunti ya Kisumu hapo. Na kuna jambo ambalo lilisema katika kaunti ya Busia ambalo lilinitatiza na mtaweza kunisaidia. Kuna huduma ulizungumzia Halima kuhusu huduma ambazo huwezi kuzipata nyumbani, lazima uende hospitalini. Na kuna mama pale katika kaunti ya Busia alisema kwamba mume wake alijifungulia nyumbani, mume wake ndio alikata ile placenta na kukawa na matatizo. Daktari, nikianza na wewe, ni vifaa gani haswa na huduma gani ambazo zinapatikana tu hospitalini na ni nini ambacho huenda kilikoseka hapa wakati huyu mume ndio alifanya hiyo kazi ambayo ni ya mhudumu wa afya?
Asante sana. Kwa kawaida mama akiwa mjamzito na ikiwa anahudhuria zile clinic vile ambavyo tulikuwa tumezungumzia hapo awali kwamba anahitaji kuonwa na mhuduma wa afya takriban mara 8 katika ujauzito wote. Kuna wakati ambapo kina mama wanakuja hospitalini kuja kujifungua hawajawahi kuonwa hata siku moja. Kwa hivyo sio jambo zuri. Kwa mfano ambao umetoa kwamba huyu alijifungulia nyumbani na ikawa kwamba mmewe ndio aliyekata ile kamba ya uzazi, ni kitu ambacho hakitakiwi kufanyika enzi hizi ambazo tunaishi, kwa sababu ikiwa huyu mama alikuwa anahudumia kliniki, tunaweza tukampangia kwamba kulingana na vile ambavyo ulipata hedhi ya mwisho, kwa sasa hivi mimba yako iko kama tuseme kwa mfano ni kama wiki 36, 37. Kuna vitu fulani ambavyo tunamwelimisha ambavyo tunavita bendera nyekundu. Na baadhi ya hizi bendera nyekundu, cha kwanza ni kutoka kwa damu. Ikiwa huyu mjamzito atakuwa anatokwa damu, ni kitu cha muhimu sana aende hospitalini mara moja. Ikiwa yale maji ya mtoto yatapasuka, hata ingawa tulikuwa tumemwelimisha kwamba aje hospitalini kuja kujifungua wakati fulani, ni kitu cha muhimu aende hospitalini mara moja. Ikiwa vile mtoto anacheza itabadilika, kwa maana wakati mwingine unakuta ule uchezaji wa mtoto umepungua, asisubiri, aende hospitalini mara moja. Mfano huu wa huyu mama ambaye alijifungua nyumbani, pengine alipata uchungu wa uzazi na hakufikiria ama hakujua kwamba ule ni uchungu wa uzazi. Na pengine kuna kina mama ambao wakati ambapo wanaenda kujifungua, kwa kawaida ule muda wa kujifungua unakuwa ni mfupi sana. Kuna kina mama ambao wana nature kama hiyo. Nafikiri huyu mama ambaye alijifungua nyumbani na mmewe akakata ile kamba, pengine ule uchungu ulianza ukaendelea kwa haraka, ikawa ni dharura, na ikawa yule mwanamume ndio alimpokea huyu mtoto wake. Kwanza tumpongeze kwamba huyu mwanamume kwa kupokea yule mtoto, cha kwanza. Cha pili, hatujui alitumia nini kukata ile kamba. Alitumia makasi, alitumia kisu, alitumia wembe, hatujui. Na hiki ni kisa kibaya kwa sababu chochote ambacho alikuwa alitumia kinaweza kuwa kina infection. Kwa hivyo unapata yule mtoto anaweza akapata infection ambayo ilikuwa inaweza kufanya nini, kuepukika. Ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuwa nyumbani? Hakuna vitu vinatakiwa kuwa nyumbani wakati mama anajifungua. Ikiwa mama ni mjamzito, aende hospitalini. Na pale hospitalini kuna vifaa vinatakiwa viwe na vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kuwasaidia Huyu mama ajifungue kwa njia ambayo ni nzuri, ambayo ni bora. Kumbuka katika katiba yetu kuna ibara, nafikiri ni ibara nambari 43 ambayo inazungumzia kwamba ni haki ya kila Mkenya kupata huduma ya afya ambayo ni ya hali ya juu, ubora wa hali ya juu. Alafu kuna kitu hapo ambacho kiliongezwa na wale waandishi wa katiba waliongezea haswa tukizingatia maswala ya kina mama. Kwa hivyo hivi vifaa vinatakiwa viwe hospitalini. Madawa, vifaa vya kusaidia hawa kina mama kujifungua, damu iwe ya kutosha na vitu vingine. Huyu mama sio vizuri kujifungulia nyumbani, lakini ikiwa kilitendeka, hata kama amejifungulia nyumbani, ni vizuri aende hospitalini akaguliwe, aangaliwe kwamba kila kitu kiko sawa, kile kizazi kimejikunja vizuri, havuji damu kupindukia na kadhalika.
Aha. Halima, kuna baadhi ya vifaa ambavyo mnatumia ili kuweza kuona huyu mama amevuja damu kiasi gani? Manake kuna wale ambao wanasalia nyumbani, kuna baadhi ya tamaduni ambazo zinasema ukimwona mama anatoa damu anasema wacha itoke, wacha itoke, manake ni uchafu unatoka. Labda unaweza kutueleza ni vifaa gani ambavyo viko hospitalini vina kusaidia wewe kama mhudumu wa afya kujua kwamba hapa kuna hatari, hii damu ambayo inaendelea kutoka kuna hatari?
Kwanza mama akijifungua kuna ile set ya delivery ambayo huwa inafanyiwa sterilization kwa Kiswahili, daktari pengine utaniokolea. Inapitishwa kwenye mashini ya joto, zile bakteria ama virus chochote ambaye kinaweza dhuru yule mama, because ni makasi ile kama forceps ya kufunga ile nini cord ya umbilical cord, zinafanyiwa hiyo kuchomwa, ili kama kuna uchafu wote zinauliwa. Hiyo set iko pale, iko tayari. Mama akianza kujifungua, hivyo ndio vifaa ambao tunatumia, na hata hatuvai gloves ambazo ni za kawaida. Kuna zile ambazo pia ni sterile, zimepitishwa katika ile hali, si ati ni kushika tu na mikono. Kumbuka unajikinga wewe na unamkinga yule mtoto na mama.
Mtoto na mama.
Kwa mafunzo ambao tunafunzwa, damu kiwango ya 500 nusu lita ni kawaida. Chochote ambacho kinapita
Na mtajuaje? Mna kipimo?
tunapima. Kuna ile yenye utaona imeingia katika ile bakuli, tuko na vipimo vya kupima. Kuna ile utatumia ile gauze, ukipima unaambiwa gauze ambayo imesoak nusu ni kiasi hii, ambayo imesoak full ni kiasi hii. Kwa hivyo kila mhudumu wa afya ambaye ame specialize kwa muuguzi, daktari, anaweza kuangalia na aweze kujua damu ambayo imepita kawaida. Katika nyumba za upasuaji, ile damu inatolewa na suction machine. Kuna chupa ambayo iko na laini inaonyesha, na hiyo ndio itakuambia kiasi ya damu ambao kama mgonjwa atahitaji kuongezewa damu ama ile damu ataweza kuiregesha yeye mwenyewe kupitia lishe bora. Kwa hivyo, na kuna dawa ambayo nilitaja hapo awali ambayo inasaidia ile kondo kurudi kawaida. Kumbuka ni kibofu ambacho mtoto aliingia ndani, ni kidogo kama hii ngumi. Mtoto akishaingia, kulingana na vile mtoto anakuwa, inapanuka, inapanuka, inapanuka mpaka mtoto awe wengine hata kilo 4.5 pale ndani. So kikishatoka, mtoto akitoka, kuna shindano ambao mama hudungwa hospitali. Ile shindano ni ya kurudisha pamoja, na kabla lazima utoe ile kondo ya mama. Na pia kuna mabaki mabaki kidogo hubakia ambaye madaktari na clinicians na wauguzi wanaingia kule ndani wanahakikisha, na kuna vile tunafunzwa kushika ile kondo ya mama, nyumba ya uzazi, kama tunaita imecontract vizuri, imerudi kama kangumi kidogo, mpira mgumu. Hapo ndio unajua sasa umetosheka, mama aende afanye haja ndogo, kwa sababu saa zingine pia inaweza kosa kurudi kwa sababu ana mkojo kwenye ile baluni. Kumbuka nyumba ya uzazi ya mtoto pamoja na ile baluni ya mkojo ni majirani pale. So ile baluni ya mkojo ikiwa imejaa, yule mama ile nyumba haitaweza kurudi, kwa sababu kuna mama tunaambia wakojoe, kuna wengine ambao tunatumia mpira kama catheter kutoa ile mkojo, ile nyumba irudi. Kwa hivyo ni muda ambao ni muhimu sana kuangalia mama, kwa sababu katika ile hali ya kuna mimba miezi 9, tumesema mama tukue na yeye Tumhudumie mara kama 8, na mara ile nyingi ni pale mwisho mwezi wa 6, wa 7 hadi wa 9.
Wa 9.
Na pale akishajifungua pia tunagawanya ile leba. Kuna fesi ya kwanza, fesi ya pili ajifungue, kuna fesi ya tatu na fesi ya 4, 24 hours tuhakikishe yule mama, kwa sababu kule kuvuja damu kunaweza kuja pia after 24 hours. So tunaendelea kumwangalia. Vitu ambavyo tunapima tujue hali ya mama kama amepoteza damu sana. Kuna vitu muhimu kama kupima blood pressure, kupima pulse rate. Iko juu inamaanisha anang'ang'ana kuregesha, kujaribu kubalance vitu kwa mwili. Blood pressure iko chini inamaanisha amepoteza zaidi, kwa sababu kuna Masai, pole kutaja, ama Msomali amezoea kule kwao anatembea na hemoglobin level ya 7, 8 ako sawa. Lakini kuna mwingine ako Nairobi hata ikifika 10 tayari anasikia kizunguzungu. So vipimo kama hivyo vitakuonyesha yule mama ako sawa na ile kiasi ya damu ambayo amepoteza ama hayuko sawa. Kwa hivyo lazima wafanyikazi wawe waangalifu.
Bila shaka, na tutakaporejea mtazamaji, tutakuwa tunaangazia maswali. Itakuwa awamu ya kuangazia yale maswali ambayo yametumwa kupitia nambari yetu ya rafa 22422 na tutapata majibu. Tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde tukiwa tunakupatia vidokezo vya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7.